Anakuwa karibu sana na Mungu. Mungu humpa vitu fulani fulani ambavyo havipati mtu ambaye asiyeswali usiku. Moja katika vitu hivyo, dua zake aghlabu sana huwa ni kabuli. Ni sasa wewe ukiingia kulala, unalala usingizi wa fofofo, hata mke wako anasema huyu mume wangu huyu akishalala huwa haamshwi huyu, nataka kwenda kumwamsha. Ah, nyinyi mwacheni alale tu, huwa namkaga mwenyewe tu mpaka jua linatoka saa 2 saa 3 ndio naamka mwenyewe. Sasa hatari, balaa kubwa hilo. Wa an Salimin bni Abdillahi bni Umara bni al-Khattabi. Salim ibn Abdillahi, huyu Salimi ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattabi. Abdallah ni mtoto wa Umar na Salim ni mtoto wa Abdallah. Huyu ni mmoja katika fuqahaul Madina ambao walikuwa saba, wale mafaqihi wa Madina walikuwa saba. Yeye huyu Salim ibn Abdallah alikuwa akifanana sana na Abdallah ibn Umar, alikuwa anafanana naye sana, na alikuwa anafanana naye sana katika uongofu dhahiri, na alikuwa ni miongoni mwa attabiina wakubwa wakubwa katika tabi'in ambao waliokuwa wakubwa wakubwa. Alikufa mwishoni mwa mwaka wa 6, ndio aliyekufa yeye huyu. Sasa Mwenyezi Mungu awie radhi. An abihi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala ni'ma ar-rajulu Abdullahi dhahire, ni'ma ar-rajulu, mtu bora zaidi katika wanamume ni Abdullahi, ni huyo Abdullahi ambaye ni baba yake. Lau kana yusalli min al-laili, laiti kama angelikuwa anaswali usiku. Dhahiri, laiti kama angelikuwa anaswali usiku. Qala Salim, Salim akasema mtoto wake, kana Abdullahi ba'da dhalika, alikuwa huyu Abdullahi baada ya hapo maneno hayo kuzungumza, la yanamu min al-laili illa qalila, halali usiku usipokuwa kidogo sana.